Naongea na watu wa Jacaranda, marafiki zangu wenye wako karibu, wenye wananijua na wengine wananionanga kwa mtandao, mafans wangu wote kila mahali. Kuna vitisho nimekuwa nikipitia na nimenyamaza. Kuna mtu amenithreaten sana, na jana nilimuonya, juzi nimemuonya, na bado anaendelea kunitumia messages kupitia watu wake. Nikiona message yako kwa simu yangu tena, tafadhali nitakuexpose na tabia zako zote na vitu zenye unafanyia raia, nitakuexpose. So nimeona nimeenda town, umeweka watu wamenifuata, nimewachana nayo. Nimeenda kwa chuo ya Kanjo, mi nakunia chini, naona mguu inatembea hivi, nimenyamaza.
Eyawa.
Mimi sio muoga. Nimeongea hii mara ya mwisho, na kama unataka kuniua sasa, nimechoka, niue. Go haol. Sababu bwana Mbuya alithreateniwa, Ouko alithreateniwa, Musana alithreateniwa. Sasa mimi ndo wameanza juu nakuwa kingpin ya Wajaluo. Haiwezekani. Nakuwa kingpin ya Wajaluo Kenya nzima na East and Central Africa. Ama siwezi? Ama siwezi? Thank you very much. Ya pili, nikiingia kwa mambo ya Gachagua. Gachagua, mimi nilikuonya. Gachagua, tunajua wewe ni mtumishi wa Nebukadneza.
Eyawa.
Tunajua mwenye amekuajiri, tunajua unafanyia nani kazi, unatumika kama chombo ya, kama predeterminator, una terminate opposition. Gachagua, wewe si member of opposition, bado uko government, unakula salary nini ile pesa ya retirement inaitwaje? Unakula pencil ya serikali.
Eyawa.
So Sakaja na sorry. Gachagua, wacha kupiganisha watu, unatumika kama panya. Unaingia hapa una divide dawa, unaingia kwa Uhuru unajificha nyuma yake, unaenda kwa serikali unawamwaga huko wote. William Ruto, Pope William Samoei Onyango Ruto, Wuod Adhiambo Ochieng, tunasema hivi Wuod Kano. Ruto, tunakuomba sababu tunajua kwenyu unatoka Kano, ndio maana umeamua unapeleka watu Singapore. Sababu Kano ndio area yenye maji inabeba watu kila siku. Mvua ikinyesha, sufuria imeenda. Mvua ikinyesha, kuku imeenda. Mvua ikinyesha, samaki tunaokota chini ya kitanda. Stove tunaweka juu kidogo, tunakula. Ama nasema uongo? Si mmewahi ona? Thank you Jesus. Thank you Jesus. So William Ruto, tafadhali tengeneza watu wenye wa Kano wawache kubebwa na maji. Hata mimi natoka huko, mimi ni kasini yako unanijua. Ya pili, governorship ya Nairobi. Governorship ya Nairobi haichukuliwangi na mtu hohehahe.
Eyawa.
Kitu ya kwanza, ukitaka kuchukua governorship ya Nairobi lazima ukuwe umesoma na uko na akili timamu. Vijana oi! Vijana oi! Governor mgani wa Nairobi mmewahi ona kuna certificate zenye iko full, amesoma yote, si kama sio forgery? Tulianza na Kidero, alikuwa na forgery ya Maseno University. Tukakuja tukapata huyu Sonko, alikuwa na forgery ya certificate ya Mathare United.
Eyawa.
Tukakuja tukapata huyu anaitwa Margaret Kananu, alikuwa na ya Mathare Mental Primary and Secondary. Tukakuja tukapata huyu anaitwa ngane, huyu Sakaja, ako na forgery ya Uganda Primary School.
Eyawa.
So senye mimi nasema simpingi Sakaja sababu Sakaja anafanya kazi. Ni ukweli. Vijana oi. Vijana ria. Sakaja anafanya fanyi. Anafanya fanyi. Anafanya fanyi. Anafanya fanyi. Sakaja oi. Sakaja oi. Nasema hivi. Babu Owino, tunakupenda, wewe ni ndugu yetu na kijana yetu. Hapa mali tuko. Hao watu wanakudanganya. Ukiwacha Embakasi East Nyasachiel. Ukitaka ne.
Yes.
Ukiwacha Embakasi East juu tumekuweka, tuko na future, tuko na vision na tuko na mission na wewe. Ukiwacha Embakasi East yangu kwa mkono ya wale watu unawajua. Umeretire kabisa na hiyo age yako kidogo.
Aende.
Kwa hivyo ukiwacha Embakasi East ati umeingia governor.
Tafuta kibanda, choma mahindi. Ni kweli uongo?
Ukweli.
Ukweli uongo?
Ukweli.
Ya mwisho, wacheni Sakaja afanye kazi tamu ya pili. Sababu gani? Baba Raila Amolo Odinga hakukuwa mjinga akisema Sakaja afanye kazi. Wacha Sakaja afanye kazi, amalizie one term ya mamako.
10. Eyawa.
Ya mwisho tukimalizia, wacha Sakaja afanye kazi.
Tuta.
Ya mwisho tukimalizia, niliona Sifuna ni project ya Uhuru Kenyatta, lakini sasa amerudi ODM, ameomba msamaha. Watu wa ODM, tafadhali mkuwe na roho ya utu, sameheni Sifuna. Sifuna ndio alimeza ile mbegu yenye baba alikuwa na mezanga.
Eyawa.
Sifuna akiongea ameota baba usiku, anasema ndoto. Sifuna akiongea ameona na bongo mumia ofuwanga king amemwona. Sifuna akiongea, vijana oi, vijana oi, leo ni Operation Protect Sifuna.
Kabisa. Oye! Oye! Exactly, kabisa.
Hapana piga Sifuna, hapana piga mtoto wenyu.
Eh. Kawaida.
Mtoto wenyu ni wenyu, hata kama najiaria ni wenyu.
Shenyu ni shenyu.
Hapana pigana. Ya mwisho, kuna mtu anasema ati ngawa Trump akuja chukue Ruto, na mtu mwenye ako na ngozi nyeupe, mzungu, mzungu mwenye akipigwa na sunburn anazikwa na heartburn, anatoka huko anakuja kuchukua Ruto.
Ajaribu. Hai.
Ruto analala kati ya Barak. Pande hii kuna lion den, pande hii kuna hyena. Walikuja pale sababu ule president pia alikuwa anapenda suku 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 suku. Unajua wakati unafanya ejaculation system na period ginene, lazima ukitoka juu lazima nguvu ishe. Walimpata kama nguvu imeisha juu alipewa dogo dogo, ndio maana wakasika na bibi yake. Saa hii William Ruto, kalia hiyo kitu na matako, kiti na matako yako mbili, usiwache hata nafasi ya kusuta.
Eyawa.
Mtu akifanya ngwe nyonga, akinyamba kidogo nyamba, akisuta suta. Saa hii tutakusawa ya nini? Akisuta. Asante sana.